Bwana Yesu, kwa wakati huu napokwenda kukuabudu, nipe moyo wa sifa. Amen. Kaa, mzee umekuja na nani? Ndio nakuona mara kwanza. Baba, macho haya kwa mzee, naomba asianguke. Naomba asianguke. Zuia asianguke. Shika kwa mikono miwili. Baba, tengeneza haki yako, neema yako Bwana ionekane juu ya mtoto mteule wako huyu ambao ni mtoto wako. Macho haya ambayo Bwana nimeona kuna mkono na umeweka magamba katikati ya macho haya. Ninaomba Bwana, baada ya kumaliza kuhubiri au kufanya maombi, huyu baba aone macho yake akae sawa sawa upya, yakae sawa sawa upya. Amen. Mzee, unakwenda kupona pressure leo. Unajua kama una pressure? Eh?
Ndio.
Sasa mzee wangu, mzee Isa, sawa baba, ninaomba na nikuagize ya kwamba utapokuwa umekaa hapo, naomba unisikilize vizuri tu, dakika 5 nyingi, tunaingia kwenye maombi. Sawa baba? Alafu tutapoingia kwenye maombi, mimi makusudi na nia ya moyo wangu na ombi langu, vile ambavyo umeingia mahali hapa, ninaomba sana na ninahitaji sana heshima ya kimungu ikaonekane. Maana ukitoka hapa ukasema kwamba tangu nimefika mahali pale na nikakutana na watumishi wale, na baada ya kuonekana kwa kweli ninaona macho yako sawa, na hata sijaona pressure wala sina tatizo, nimeenda kupima nimeambiwa niko normal, hakuna chochote. Ataheshimiwa Mungu aliyekuumba. Makofi kama unanielewa kanisa. Nyosha mikono. Nyosha mikono baba. Ndio haoni. Mwonyesho anapigwa upofu, haoni, si unaona? Haya, msaidie. Na amekuja na nani? Unaona haoni. Umekuja? Ah. Yes, baba, ninavunja pressure. Hii yote imesababishwa na pressure mzee wangu. Unajua?
Ndio.
Simama. Yaani shida ni pressure. Ndio imeingia mpaka kwenye nani ya macho. Sawa eh? Aliyokuwa nakupa ratiba za hapa ni wa Dar es Salaam. Ndio nao kachukua hatua
Nikachukua hatua, nikaja hapa Jumanne. Jumanne nikaja hapa nikaombewa, nikaja tena Jumapili. Jumapili nikaja hapa tukamisa nini Jumapili iliyopita
Ya lini sasa, ya juzi? Ah, Jumapili iliyopita. Ile nilikuwa sipo eh.
nafikiri ulikuwa nilikuwepo hapa.
Kumbe ulikuwepo hapa. Ah, kumbe Jumapili ulikuja hapa.
Nilikuja hapa Jumanne tena, nikaja Jumanne. Nilipokuja Jumanne nikaombewa hapa, lakini nilichokisema nikamwambia mtumishi, mimi na moyo wangu unanituma kuonana na nabii. Sasa
Yaani moyo wako ukawa unakutuma kuonana na nabii.
sijui nitamuonaje huyo.
Ukawa unawaza staili ya kuniona mimi utanionaje? Na mimi kuniona kweli ni gharama. Kuniona sio hivi hivi.
Sasa ikafika wakati akanambia njoo Jumapili saa 3 ili utakuja kuonana naye. Nikamwambia sasa mimi macho yangu wenyewe kuona mbali siwezi. Yaani hapa niliposimama hapa kuona kule naona ni mwanga tu, lakini sioni kiuhalisia.
Sawa sawa.
Sasa nitafanyaje? Akasema wewe njoo. Nikasema ngoja nichukue hatua. Nikaja nimetafuta, lakini sasa nashindwa nimuone vipi mtumishi au yeye, nategemea labda nitaitwa jina labda mtu fulani njoo. Ndio hicho sasa. Sasa cha ajabu nimekaa tu pale. Kwanza niliposikia namuita yule mzee, moyoni nikasema kwa nini anioni hata mimi aniite?
Aliposikia anaitwa yule mzee, moyoni yako anasema kwa nini mimi hanioni akaniita?
Na mimi na tatizo hilo hilo.
Na mimi ana tatizo kama la huyo mzee. Ni yupi yule mzee? Ah, mzee njoo.
Kwa hiyo nikabaki kuwa nawaza tu.
Ukawa unawaza.
Moyoni nikasema labda Jumapili nikija tena nitaitwa.
Yaani hapa hapa kabla ibada haijaisha ukaanza kuwaza kwamba nijiandae tena nije Jumapili nyingine tena.
Jumapili yaani nije Jumanne na Jumapili tena.
Nitaitwa.
Kwa hiyo nikawa nawaza vitu kama hivyo.
Ukaona waza vitu kama hivyo.
Sasa na mimi kabisa nione kabisa niite.
Kwa hiyo ukaona nakawa nawaza moyo, mbona nioni kabisa, mbona nioni na mimi akaniita.
Akaniita na mimi na tatizo hilo.
Na yana tatizo hilo.
Na mimi moyo wangu yani una
Una shauku ya kuitwa.
kwenye hii madhabahu. Nafanyaje? Nikabaki nimekaa tu. Sasa hata wakati ule unaita, mimi sijui mimi kwa sababu sioni vizuri.
Hauoni.
Sioni vizuri hata umenyosha mkono hivi sioni. Sasa nikafikiri nikawa naona labda kuna mwingine huko nyuma au mwingine hapo anaitwa, ngoja nione anayeenda.
Ukaona hisi kuna mwingine nyuma ukweli.
Sasa nilisikia na nyanyuliwa tu hivi. Nilipoona nanyanyuliwa nikasema ni mimi.
Makofi kwa huyu baba jamani.
Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru madhabahu sana.
Kwa kweli anamshukuru Mungu na ameshukuru madhabahu. Umeona kabisa.
Hatima yangu imetimia.
Umeona kabisa hatima yako imetimia.
Nilichokuwa nakitarajia na kukiomba Mungu nakiona kina.
Ulichokuwa unakitarajia na kukiona Mungu unaanza kukiona. Makofi kwa Yesu aliye hai. Sasa na kwa sababu umeanza kukiona na umeanza kuona, na mimi nakueleza hivi, unapomaliza kuyaoga ya maji haya, sawa? Umenielewa vizuri rafiki yangu? Sawa mzee? Yaani chanzo cha hiki kitu kilianza pressure, si ndio? Utashangaa kama nilikuwa na wewe. Kilianza pressure ndio ikaingia mpaka kwenye mishipa. Kwa hiyo imekuja imeathiri nani lens. Ndio imekuja imeathiri. Kwa hiyo sasa hivi hata kuona kwako inakuwa hafifu. Ndio maana hauoni. Na mimi nasema hivi, haya maji yanaingia kwenye mishipa. Umeelewa vizuri? Kuna pressure hapo imeanza kuyeyuka, na inapoanza kuyeyuka ndio maana unasema umeanza kuona. Unapoenda kunawa hapo, haya maji nimenunuliwa ya kunywa. Sio kwamba nimetoka nayo nyumbani. Na leo nunua maji haya baridi. Kwa hiyo ameletwa hapo tu kwamba anakunywa mtumishi. Kwa hiyo sasa zamu yangu tumia wewe. Nenda kanawe kwa raha zako na uyaone haya maji unanawa kama kijito Yordani. Unaponawa unatakasika. Nenda kanawe. Unatoka hapo umekuja bure, kilichokuleta ni imani. Nasema kwa jina la Yesu, imani yako imekuponya. Kuna kijana huko nimeona, Mungu wangu, nionyeshe tena Bwana. Nimeona kijana mmoja hapa, naona yuko kama chini ya mti, ila juu nikaona kama kuna aina ya sokwe mtu amekata kijiti cha mti akakibamiza kwenye uso wake, alafu yule sokwe akatoa sauti akasema, tayari kazi niliyoagizwa nimeifanya. Akakimbia, kile kijiti cha mti kikashuka kikapiga macho. Kwa hiyo upofu unaanza, upofu unaanza. Mbona mzee unalia? Ehe. Yule ana shida gani? Sogea. Una shida gani kijana? Umepigwa jicho na nani? Na miti. Umepigwa jicho na miti. Miti na kupigaje wewe? Unacheza wewe? Ukiambiwa ya kwamba muaminini Mungu, waaminini manabii, lazima utafanikiwa. Kwa sauti sema, Yesu niokoe. Mheshimiwa, umesema na Isa Hussein, asante. Mwenyezi Mungu, katikati ya mteule wako Hussein, wewe unatenda. Bado ni kijana mwenye nguvu, Anastahili kuwa msaada. Nyuma yake wakamfuata wengi na akasaidia. Leo pepo ya ulevi uliokuwa ameileta hufurahi na kusema ya kwamba wameshateka. Na kata hiyo kamba ya mateka, nafungua, awe huru, awe salama, aendeshe maisha yake na akawe msaada kwa wengine. Sema amina. Amen. Kunywa haya maji. Maliza na kuwekea mkono, hautakunywa tena. Nenda pale, nenda pale. Wewe bado huku umekaa pale. Simama mzee wangu, simama mzee wangu. Amen. Mzee mpaka amekosa nguvu. Ukiona kitu Roho Mtakatifu anazungumza jambo lililotokea kwenye familia yako. Maana kuna kitu niliona kama mtu, sema mambo mengi, mara unaona huku, mara unaona huku. Amen. Unamfahamu? Ni mtoto wako? Alikutana na ajali gani? Alikuwa anachunga ng'ombe. Miti ikawa hiyo nani? Ikamwangukia yeye. Ikaanguka kwenye jicho. Linakuweje jicho? Haoni. Si unaona? Haoni jicho. Huyu hapa. Sema neema ya Mungu ipo. Ifanye neno lako kuwa taa. Wewe ndio nakuagiza. Lifanye neno la Mungu kuwa taa. Sema amina. Sasa ili huyu mtu awe salama, inatakiwa ukatwe mti. Ukatwe mti, niwe kama namdondoshea tena mti. Yuko wapi? Mzee upo? Nitakiwa mkakate tawi lolote. Amepigwa na matawi huko porini. Atakaye ula kwa upanga. Atakaye dhulumu na yeye siku moja. Si ndio? Amina. Haya. Na kufumba hili lililokuwa ni sio. Haya. Unaona nini? Unafanyeje?
Unafanya hivi.
Unafanyeje?
Hivi.
Sijui umeona nilichokifanya. Nimeziba linaloona. Libaki iliyokuwa halioni ambalo ni kipofu. Umeona nilivyoziba? Mzee nani yuko wapi? Njoo baba. Halo. Amina. Mwache atulie maana haamini. Kama alikuwa amemkatia tamaa kwamba amekuwa kipofu, ngome imebadilika. Na nyinyi ndio maana nawaambia, ambieni watu hapa, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hakuna linalomshinda nani? Mungu. Hakuna linalomshinda Mungu. Amina. Na mimi sifanyagi vitu kwa kujionyesha. Hili jambo angalia nalifanya kwa watu, nimewaambia waondoke. Ningesubiri watu wakae waone kama maonyesho. Hapa matendo makuu ni makubwa. Unamuulizaje?
Ananiona.
Wewe umemuulizaje?
Kidolita.
Kilolena.
Kidolta.
Kilana. Kilana.
Eh.
Akakujibuje?
Amesema ananiona.
Sasa maana mimi nilikuwa naongea kumbe nyinyi mnaulizana kilana. Amekuona. Si tayari. Haya, achilia na hiyo.